Changamoto tena kwa vijana. Kwa nini nazungumza hivyo? Tunayo 10% katika halmashauri zetu ambayo 4% ni kwa wanawake, 4% kwa vijana, 2% ni kwa watu wenye ulemavu. Lakini pia upo mfuko wa maendeleo ya vijana, ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo upande wa mtaji mimi sioni kama ni changamoto. Utawezaje kupata huo mtaji? Vijana lazima muwe kwenye makundi ya kuanzia watu 5, na mtasajili hicho kikundi na kisha mtaomba mikopo. Nitawapa mfano kwa halmashauri yangu ya wilaya Muleba, na hapa sitaweza kugusia vikundi vyote, lakini nagusia vikundi 8 tu ambavyo sasa hivi vinajishughulisha na kilimo cha kahawa. Tunavyo vikundi 8 na halmashauri tayari imeshatoa fedha kwa ajili ya vile vikundi 8, shilingi milioni 240,939,000. Kwa maana ya kwamba kila kijana mmoja ana ekari moja. Pale tumehesabu ni shilingi milioni 4,227,000. Tumewekeza kwenye kilimo cha kahawa kwa vijana. Na masharti sasa ya urejeshwaji, tunapoingia katika swala la kilimo hatutambana kama yule kijana ambaye ni mjasiriamali. Anapewa muda wa kuweza kulima na atakapoanza kuvuna ndipo atakapoanza nini? Rejesho. Kwa hiyo kama vijana ambao mnashughulika na swala la kilimo, msiogope na msione kwamba hakuna nini, hakuna mitaji wala njia ya kuweza kuwatoa na ninyi mkaweza kunufaika na hiki kinachopatikana katika serikali yetu. Inawezekana kabisa. Cha msingi jiunde katika makundi na fuateni zile taratibu, mtapata mitaji. Tumeelewana vijana? Nimefanya kazi ya vijana tangu 2013 mpaka leo hii. Ninawaelewa vijana vizuri. Tuache ile haraka. Mambo mazuri hayahitaji nini? Nikikwambia pita hapa, wewe pita. Mwisho wa siku utafika pale unapohitaji kufanyaje? Kufika na utafanikiwa. Mnaye afisa vijana wa manispaa, naamini atawasaidia pia hata kuwaongoza. Mmenielewa vijana? Mungu awabariki na tunawatakia utekelezaji mwema katika shughuli zenu za kilimo. Asanteni.
Niongee, wameongea mengi ya katika kuzalisha, lakini mi naomba niwaambieni kitu kimoja vijana, kwamba ukitaka kufanikiwa hata kama ni shambani, bila kuwa na nidhamu ya hicho unachokifanya hauwezi kufika. Tumepewa elimu ya kuhusiana na masuala ya shamba, kilimo, lakini hata kilimo kinahitaji nidhamu. Tunasema sasa hivi vijana, ameongea afisa vijana mwenzangu kwamba issue ya swala la capital, mimi naweza nikasema sio changamoto, kwa sababu serikali mwanzoni nyuma kabisa ilikuwa inaona kwamba hiyo ni changamoto. Sasa serikali ikaona ifanye nini kwa vijana, wakaja na hiyo mikopo. Kwa hiyo naomba niseme kwamba serikali inatujali sana vijana, lakini sisi naweza nikasema inawezekana sisi ndo hatuijali serikali. Mnakubaliana na mimi nikisema hivyo? Serikali inatujali sana, lakini sisi hatuijali nini? Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu vijana tumekuwa na uharaka, alafu tumekuwa tukiiaminisha serikali kitu ambacho hakiko kwenye mipango yetu. Tunaunda vikundi, tunaenda kuomba mikopo kwamba mimi naenda kuomba mkopo kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Yaani namwaminisha serikali kwamba mimi naenda kufanya hichi kitu, na serikali inatuamini sisi vijana, inatupa, lakini kumbe nyuma ya pazia tuna kingine kabisa. Nyuma ya pazia tuna ile kusema kwamba tukishapata ile mikopo, mimi nitaenda Dar es Salaam, mimi nitaenda Muleba, mimi nitaenda wapi. Sio, mnaona hicho kitu? Kwa hiyo tayari tumeshajivunjia uaminifu wetu kwa serikali yetu, serikali ambayo inatuamini, serikali ambayo inatujali, lakini tayari tunakuwa tumeshajivunjia uaminifu. Na hiyo naweza nikasema kwamba inatokana na kwamba, naweza nikasema kwamba samahani, inaweza ikawa lugha ngumu, lakini naweza nikasema kwamba ni kwamba nidhamu hatujaiweka mbele ya kile kitu ambacho sisi tunakuwa tumeplan. Kwa hiyo ninaomba elimu tuliyoipata leo itusaidie, ikatukomboe. Sio kutukomboa sisi tu tuliofika hapa, lakini ikakomboe na vijana wenzetu wale ambao tumewaacha huko kwenye kata zetu, kwenye mitaa yetu. Lakini kikubwa tuwaambie kwamba jamani, ili tuweze kufika kwenye hichi kitu tulichofundishwa au hichi tunachotamani kukifanya, Cha kwanza tuwe na nidhamu ya kile kitu ambacho wewe unataka ukifanye. Umejiwekea malengo yako kwamba mimi nitalima bustani yangu, nitalima shamba langu. Je, hilo shamba umeliwekea mikakati gani? Una nidhamu kwenye hilo shamba lako au ndo umeshaweka malengo yako kwamba mimi hapa nataka nivune gunia labda kadhaa, lakini mahindi ni mabichi tayari ushaanza kuvuna unayauza mabichi. Utafika huko? Hauwezi kufika. Kwa hiyo tutangulize nidhamu kwenye kila tunachokifanya. Lakini pia tuunde vikundi, tuombe mikopo. Mikopo ipo. Sema sisi wenyewe vijana ndo hatuna uhakika kwamba hiyo mikopo tunaitaka au hatuitaki. Usiombe mkopo kwa muhemko kwamba dirisha limefunguliwa naenda kumchukua Juma, Hasani, Shamila nani tunakutana. We bwana utaenda kuambia una duka la mjomba wako. Au we bwana utawaambia una nini? Tunaenda kuomba mkopo. Jamani, tunaona hicho kitu eh? Hicho ndio kitu ambacho mara nyingi kinatuangusha vijana. Na mimi naomba niseme wawezeshaji wetu ambao mlikuwepo hapa, vijana wana opportunity nyingi sana, lakini wao ndio wanajiangusha. Sasa hebu tusiangushe serikali ambayo imetuamini, lakini pia tusiwaangushe wawezeshaji wetu siku ya leo ambao wametuamini, wametuweka hapa, wametupa elimu. Yaani wanaamini kupata, tunasema output, sijui kwa Kiswahili niiwekeje. Wanatarajia kupata kitu kikubwa kupitia sisi. Kwa hiyo tuwaaminishe kwamba tulichokipata hapa kitatusaidia na tutawafanya wao watamani kuendelea kuja. Yaani hata watoto wetu waje kwa ajili ya watoto wetu, sio sisi tu, waje kwa ajili ya watoto wetu, waje kwa ajili ya wajukuu zetu pia. Kwa hayo machache, naomba niwashukuru sana na kusema kwamba tutawapa ushirikiano kadri mtakavyotuhitaji.